Umelala na viongozi gani wakubwa katika maisha mwako?
Hiyo siri yangu.
Siri yako. Kwanza umeonana na mkuu wa mkoa wa Tanga?
Mkuu wa mkoa wa Tanga sijaonana naye, lakini panapo majaliwa kesho naweza nikamuona
Nimpigie simu hapa Dr. Batilda Buriani, mkuu wa mkoa wa Tanga.
usiku mwalimu.
Usiku.
Tuzungumza naye kesho.
Sasa nakupa maagizo, nenda kesho kamfuate mkuu wa mkoa. Mwambie mimi nimetoka katika Mpenja TV. Nataka uniambie fursa ambazo zinapatikana hapa Tanga. Akwambie mafanikio ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan aliyofanya hapa Tanga.
Naam.
Nahitaji chombo hiki baada ya kumaliza hiko dunia fahamu kazi ambayo kata Tanga. Nimekuta barabara ambazo kila sehemu zimetengenezwa kwa standard kubwa zaidi. Lakini hiyo kipekee, lakini jambo kubwa unafahamu zina namba.
Na zina namba.
Wewe uko namba ngapi? Hii baba namba ngapi? 12, 11?
Hii 11 hii.
11. Yes, mimi nipo kule 77 kule babala baba namba 8.
Okay.
Yes, ametengeneza standard ya mkoa wa Tanga. Sisi ambao tunapenda kutembea hauwezi kupotea. Wewe ukimwambia bwana baba namba ngapi, boda boda anakupeleka. Unaelewa hiyo faida hiyo?
Ndio.
Kwa maana yake atakiwa tuambie mikoa mingine sehemu nyingine watengeneze barabara au miji yao kwa namba.
Ndio.
Ndo kazi ambayo inafanya Dr. Batilda Buriani, mwanamama shupavu.
Sawa. Mwalimu, kumepigwa fainali leo ya kombe la shirikisho.
Naam.
Umemwona mtani wako.
Kwanza
Mbona kama
nimesikitika sana kwa sababu gani? Unajua, kwanza nimesikitika jambo moja. Kwanza wamecheza hovyo sana. Alafu jambo la pili nimesikitika wamefungwa goli 3, penati 3, refa kakataa. Goli 2 kakubali, goli 1 refa kakataa. Kwa kuna kitu fulani ambacho kimepotea kwenye laza. Lakini jambo kubwa mimi nirudie, inawezekana ikawa sio neno zuri zaidi, lakini huu ndio ukweli uhalisia. Fainali ya shirikisho imepoteza ladha kabisa. Yaani kama watu sasa hivi wana discuss mambo ya kesho nusu finali Saudi Federation kuliko shirikisho. Shirikisho inaruhusu goli 2 akati kombe kubwa la muungano ruhusu goli 2.
Moja.
Kipindi kile tunaposema kombe la muungano ni kubwa kuliko shirikisho, tafsiri yake namna hii. Yaani wale KVZ wale wana JKU sijui wanazuia, wanapata Yanga anafunga goli Leo finali unakuta goli 3.
Moja.
Utasema iko Berkane, msikia Berkane ni timu ndogo.
Lakini Berkane wale.
Kwa mujibu wa naibu waziri alisema Berkane ni timu ndogo. Ndio maana amefunga goli 2. Sasa kama Berkane anakufunga goli 2, Yanga sio sababu anakufunga goli 5, ipi timu kubwa? Unaelewa?
Nakuelewa.
Kwa biashara imeshaisha Uarabuni. Wanakuja Benjamin, wanakuja New Amani, kuja wale Waarabu kukabidhiwa kombe lao. Basi na kuvaa medali. Wanachukua kombe lao na kuchukua medali. Kwa sababu wale wana kawaida wa kufunga nyumbani na ugenini. Hakuna timu yoyote msimu huu katika mashindano ya shirikisho imemfunga Berkane goli 2-0. Hakuna hiyo timu.
Hawachagui wala hawabagui.
She, yule kuna mtu yule kiungo anaitwa Kamara katikati pale jinsi alivyofanya. Wale wana watu na wana timu kweli kweli. Sasa nani ambaye atamfunga leo? Kwa mara ya kwanza wameweka historia katika mashindano ya shirikisho. Simba wamemaliza mechi hawana shoot on target.
Historia.
Historia ya mashindano ya msimu huu. Yaani unasteka si Ateba, si unachazaua, si una kina Mpanzu, wote mpaka namaliza dakika 90 na refa akaongeza dakika 8, hawana shoot on target. Hiyo inaweza kuwa timu. Kwa nini tutengenezee matumaini watu kwa kitu ambacho hakipo? Tuitegemea kwa sababu CAF walirahisisha kuwachukua timu nafasi ya 3 mpaka nafasi ya 5 waweze kucheza katika mtindo wa namna hiyo kupata hiyo ladha, na tukasema inawezekana mwaka huu wakaweza kupata kitu fulani, lakini mwaka huu ndio wamezalilisha. Na jambo kubwa ambalo wanazalilisha, mama anapotoa ndege wao wanafanya vibaya. Wamecheza na Stellenbosch pale Afrika Kusini, mama ametoa ndege, si unanielewa hicho kitu pale?
Ndio.
Jamaa kama refa angekuwa serious angekubali goli na zile penalti 2, leo tunazungumzia angesha nusu finali. Mama ametoa ndege, wameenda Morocco, wamekaa siku hizi. Afu unafungwa goli 2. Yaani sawa sana wewe Hussein, baba yako anakupa shule bora zaidi. Usome hiyo shule. Alafu pale shule unapata 0. Baba yako ajisikiaje?
Tahuzunika.
Hata waambie mwaka 2025 ni mwaka wa mwisho wa uongo.
Tahuzunika.
Uongo huna nafasi.
Kadanganya nini?
Nakwambia, yani kuwadanganya kusema tuna project, tuna timu nzuri, akati sio kweli. Hauna timu nzuri.
Na hapa mimi sizungumzii tu timu ya wanaume, timu zote ya Simba msimu hawana timu nzuri. Unanielewa sijui?
Nakuelewa.
Lakini nyie wachambuzi na waandishi wa habari mnataka kubadilisha dunia kuwa katika sehemu ya uongo. Mungu anakataa huo uongo. Msikubali. Hii dunia sio ya uongo. Mimi nakwambia napiga home and away. Sasa pigwa mbili pale, waenda ni wamani. Wasipofungwa Hussein kwangu unapajua. Njoo chukua milioni 1 ukanywe soda tu.
Usiondoke. Mimi milioni 1 na kazi nayo nitafanya, nitachukua kiwanja Vikindu.
Vikindu.
Nisikize mwalimu. Nimesikia mashabiki wa Simba wazungumza mitandaoni kwamba wao kama nyie, kwamba wao wakikosa kombe la shirikisho ni kama ambavyo nyie mliingia finali na mkalikosa.
Atufanane.
Kwa mzani umebalance.
Ngoja kwanza jambo la kwanza unatakiwa uelewe. Yanga ameshinda away shirikisho finali. Away jambo la kwanza.
Ndio.
Si unanielewa? Ya away. Alivyoshinda away, amepewa na ndege na mama. Yaani amepewa ndege akaenda akashinda. Yanga alizulumiwa mwaka 2022 na 23 kombe la shirikisho kwa sababu Yaya Toure, Kolo Toure walizungumza. Wakasema hizi kanuni za kipuuzi za goli ya away Afrika ndio inafanya maendeleo kuja nyuma. Ulaya washaondoka nayo. Kwa maana yake Yanga kupoteza maana yake aggregate ni 2-2. Yeye kashinda 2-1 kwa mimi mpiga kwake, maana yake 2-2. Kama ingekuwa Ulaya tunavyozungumza maana yake mikwaju ya penalty, alafu na kipa kama Diarra. Ile finali kadaka penalty. Wangechomoka. Kwa tafsiri maana yake ile kombe tumezulumiwa na ibaki na historia kuwa tulizulumiwa ile kombe. Sasa wao wamepigwa kule away hizi. Tunafanana. Tunafanana? Unapewa ndege unafungwa goli 2. Je, kama usingepewa ndege ungepigwa goli ngapi?
Sijui sasa.
10. Yaani leo zikopo 6.
Kumbe wangechapwa 10.
Leo yaani hao wanatakiwa mshukuru Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwarahisishia mambo. Yaani wamepewa ndege wamepigwa goli 2. Left kwanza alipigwa bao 3. Moja refa akamfukoni, penalties.
Alikuwa offside ile.
Sasa unasema sio wewe, watu wakamwambia refa nenda kwenye VAR, refa kagoma.
Asikasikiliza huko akajiridhisha.
Sikiliza, sikiliza. No, no, no. Watu wanakuambia sio kusikiliza, nenda ukaone. Watu wanajifunza kwa kuona, sio kwa kusikiliza.
Kwa sababu wale si ndio wako kwenye room kule.
Na sikiliza mdogo wangu. Unajua viziwi wajifunzaje?
Kwa kuona.
Duniani kote principle ya kwanza kujifunza ni kwa kuona.
Sio kusikia.
Kusikia inakuja ni extra. Ya kwanza kuona, kwa sababu hata watoto wadogo unaelewa, wanaona ile sukari au ile pilipili.
Huu moto.
Huu moto kwa kuwa kuhisi na kusikia inakuja baadaye. Si unaelewa?
Nakuelewa.
Ndio maana wale Sibekana anawaambia refari twende pale kule. Refari anakuambia asikie. Sasa kama mtu unasikiliza kumbe anakuambia bwana sio penalty, akati ni penalty. Ungeona mwenyewe. Kwa ile SB Kana leo wamezulumiwa. Wamezulumiwa penalty 3 na goli moja. Leo zilikuwa goli ngapi? 3 na penalty 1, 4, zilikuwa 6 leo.
Ukisikiza wanavyozungumza mitandaoni na maoni ya mashabiki wa Simba, wanakwenda kupindua meza.
Narudia tena.
Unaamini hilo?
Narudia tena. Simba anafungwa home and away. Narudia tena. Hii iende kama ilivyo sikate na we save. Anafungwa home and away.
Isipotokea?
Sasa una usafiri nini?
Nao. Wewe jua nao.
Sasa usafiri sio miguu, nisizungumze miguu, nisizungumze baskeli, zungumza.
Usafiri upo. Yaani kuhusu usafiri ondoa hofu.
Sasa enda kutafutia bodaboda uwe unafanya kazi zako kwa kirahisi.
Au utaniongezea.
Utakuongezea kwa sababu hawana hizo sifa. Hapo tumekwambia amecheza dakika 98, hawana shoot on target. Unapata hiyo, unapinduaje meza?
Kurekebisha makosa kupo.
Kurekebisha makosa haiwezekani sasa hivi. Kurekebisha makosa lazima uoneshe zile dalili kama kweli wewe unaweza kurekebisha makosa. Wewe umecheza karibia msimu mzima mashindano karibia si 4. Makosa ni yale yale. Na pale leo alipo Kefa Kayombo. Wewe kwa tegemea kuna Kefa Kayombo. Ndio. Wakina Tatu Malogo ambao ukienda kwenye box ni pena hakuna huyo. Na hata kuna marefu huko hakuna iko kitu. Ndio maana yani tumalemaza ujinga zaidi. Kuna ligi kuu kuna mashindano yetu. Kefa Kayombo akidondoka pale penalty. Penalty shapigwa afa na meza pimbi. Pia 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 mpira mwe.
Maisha.
Kule hakuna iko kitu. Usimuona yule refa. Yaani SBK nyumbani kwake akina anachinjwa. Uweza kufanya hiko kwa marefa kibongo. Wasipopata goli refa kibongo mpaka anafanya juu chini mpaka apate goli. Afu na maliza mpira.
Mwalimu, mechi ya marudiano itakapopigwa popote, iwe Zanzibar,
Wapi unaenda Zanzibar nenda?
iwe Benjamin Mkapa.
Uwe Tomaso na kulipia kwenda na kurudi Zanzibar.
Inshallah.
Umeelewa? Na akishinda usafiri Utachukua.
Usafiri.
Sikiliza, hawana hiyo timu, niamini mimi ninachokwambia. Hawana hiyo timu, Huseni. Tusiwadanganye wa Tanzania, nimekwambia mwaka 2025 ni mwaka wa mwisho wa uongo. Mungu hawezi kuruhusu huo uongo kutokea, kudanganywa. Na mimi nakuhakikishia, simuona hivi? Simuona timu ya wanawake? Msimu huu umekosa, inaenda kukosa vikombe vyote. Umeelewa? Timu ya vijana simuona under 17 umekosa kikombe. Under 20 inaanza mashindano tarehe 20, wataenda kukosa kikombe. Na mwaka huu ya wakubwa watakosa kikombe kwa sababu watu waliaminishwa uongo wakati sio kweli, na Mungu hawezi kuruhusu uongo kukubalika katika jamii yake.
Mwalimu, mimi hao tunaweka kando. Tarehe 25 inshallah simu yangu itaita.
Itaita eh? Kwanza mjakubaliana na Benjamin Mkapa au jamani?
Hapa sasa sijajua wao ndo.
Nani atajua wewe? Kafu tushatoa mamlaka.
Kafu mmesha, upo kafu kumbe.
Sasa.
Upo kule kwenye management.
Kafu tushaamua. Mechi ni New Amani. Watake wasitake, hata kwa viboko kuanzia Bunju mpaka New Amani wakacheza. Si unaelewa? Uwanja wa Benjamin Mkapa tunafanyia ile marekebisho kwa ajili ya Chani na Afcon. Uache uwanja upumue. Si unanielewa?
Shakuelewa mwalimu. Shukrani sana.
Seni.